Salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Akina mama wenzangu, mi jana nimefika hapa Mwanza na natoa shukurani za dhati kwa mwenyekiti wa Juwakita wa mkoa wa hivyo, tunazungumza wangapi? Wangapi tunazungumza?
Jamani, wakina mama huko.
Nani tena ana mkutano huko? Fungeni mikutano.
Namshukuru Bi Amina Masenza ambaye ni mwenyekiti wetu wa mkoa wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania na katibu Bidoto kwa kutukaribisha kwa mikono miwili. Lakini pia nashukuru kwa mipango yao mizuri waliopanga katika kuadhimisha mazazi ya mtume wetu
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kweli mipango yao ni mizuri sana, kwa sababu imeanza siku mbili tatu kabla ya siku ya kilele cha Maulidi, lakini pia mipango hii imetushirikisha na sisi wanawake. Mimi ndio hicho naliliaga kwamba sisi tusiwe kama picha tumekaa tu, tufanye kazi. Kwa hiyo hapa mama nakushukuru na namshukuru Sheikh Kabeke kwamba hakututenga, hakutubagua, na laiti wengine wangefuata mfano wake huu mzuri. Lakini jingine, akina mama, kwa jinsi mlivyojitokeza, mwenyekiti na wenye viti na katibu, mmefanya kazi kubwa kuwahamasisha, wamejitokeza wengi.
Takbir!
Maana ile neno kama mngekuwa wachache, wengine wangesema si Waislamu hao, kuna ile dharau. Lakini leo mmeonyesha kwamba sisi akina mama wa Kiislamu tuna uwezo na tunaweza na tunatekeleza. Tunatekeleza nini? Tunatekeleza kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti, ndio inasemaje? Jitambue, badilika, acha mazoea.
Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo baada ya kusikia ile kauli mbiu, naona lilikuwa linakusuta, umejitokeza. Sasa itakuwa mazoea tena. Zamani akina mama wa Kiislamu, mama, tulikuwa hatuonekani, kabisa kabisa kabisa. Tulikuwa tunaambia nyinyi ndani tu. Kumbe agizo la ilmu au elimu ipo kwa Waislamu wote bila ya kujali wanawake au wanaume, wote tunatakiwa tusome. Kwa sababu, kwa nini nasema hivi mwenyekiti wangu? Kuna akina baba wengine wanataka hivi wake zao, watoto wao waende kwa daktari wa kike, hawataki kuwapeleka watoto wao au wake zao kwa madaktari wa kiume. Sasa nawauliza hao hao, wewe hutaki mwanao asome, yule mwanao wa kike Hadija, Mwana Hamisi, lakini hapo hapo unamtaka daktari wa kike, utampata wapi daktari wa kike? Unamficha ndani, unampa mawazo mabaya kwamba we kazi yako ni kukaa tu ndani, kazi yako ni kupika tu. Hatukatai, tutapika, tutapika, na sisi wote hapa tunapika na tunafanya usafi majumbani mwetu, na pia tunashiriki katika masuala ya kidunia. Kwa hiyo hapa pia mi nawaomba kina baba, kaka zangu, mashehe, hebu tuwe tunawasisitizia wale ambao wana mawazo finyu kwamba kazi, kwamba mwanamke abaki nyumbani tu. Hapana, mwanamke ana haki. Bi Hadija alikuwa si mfanya biashara? Bi Hadija alikuwa mfanya biashara mkubwa maarufu, na alikuwa anagawa pesa zake kwa ajili ya kuiendeleza Uislamu. Sasa kama angekuwa kwanza nyumbani, Angemwona wapi mtume wetu Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallam.
Si alimuona huko sokoni eh? Sasa ni sisi nini? Kwa wale ambao wana mawazo finyu kwamba mwanamke kazi yake yabaki nyumbani tu, kwa kweli haya ayaondoe kabisa, tutoke tufanye. Na sisi wanawake pia tukienda nyumbani tutimize wajibu wetu, hilo ndio tusisahau. Maana ukianza tu kusema mimi ndio, hapo
Tuko sawa, watu wote sawa.
Umenielewa? Kwa hayo nasema asanteni. Ngoja tuna shughuli nyingine, tutaonana kwenye semina, umesema msikitini.
Kongamano. Kongamano.
Haya, wabillahi taufiki.